Tunajuanga December kila kitu kuanga na off. But the funny thing ni ati even on 25th madha kibandaski hata kupatia discount ya Kiroma. So leo wadau nilikuwa mjini na vile unaona si mnaona nimejishindia jackpot. So leo wadau mimi nilikuwa na mlami na venye unacheki mimi nilikuwa nimegeuka tour guide. Nilikuwa nampigisha lap jiji nikimuonyesha statue ya Dedan Kimathi hapo hivyo namuonyesha huko hadi ukipiga mamboto zina trend mbaya. Namuonyesha manganya namuonyesha hizi manganya sasa ndo culture ya Kenya. Hii ndo kitu watu wametambua mbaya. Mlami naye ni nani jo? Hajaionanga vitu kaa hizi manganya. Kwanza zimepigwa graffiti ya kina Nicki Minaj. Mpige mamboto kaa zote. Kiwa tu kwenye marampage nikampitisha hii area Dedan Kimathi. Nikamwonyesha huyu ndo alipigania independence ya Kenya. Hiyo naye mboto ingemwacha nyuma. Akamwa pia lazima trend na hiyo picha. Kama kaa si unajua lami unapendanga art. Design alikuwa amebambika na hiyo art ya City Market. Tukiendelea tu na msafara wetu, akanionyesha amechoka. Nikamwonyesha tulia. Sasa hapa mahali tumefika inaitwanga usiku saku. As in center of attraction ya CBD. Anyway, if you know you know. Najua alinionyesha amechoka, ikabidi tumetafuta means of transport nimpeleke mtaani. Na hiyo economy si unajua kupata mlami ni noma. So ilibidi tumekalia senke tukiwa wawili. Na kama venye unajua, huwezi peleka mama area yako akiwa Kidale. So within a blink of a nose, sisi hao hadi vibanda village hapa hii. Anyway, tulifika destination. Na kama venye unajua, tabia Mkenya ni ile ile. Lazima tungeanza na kuonja nyama choma. For the first time mlami akaonja nyama. Juu yeye kule kwa amezoea kukula tu ma fruit salad. Anyway, lazima ningebehave kama gentleman. Nikaamua kumvutia kiti kwanza akae. Alafu mimi na kilo zangu so nne pia mimi nikajiseti hapo. Ghafla bin punde, nikaamua kuita waiter. Kwa sababu tulikuwa tumepigwa na solar plus Kidale. Najua ilikuwa first day out. Sikuwa nadai kuchoma sana. So nikaamua kuigiza masmoki hapo na tuchipo na ma milkshake. Mimi nilibaki nimebonda. Juu hapa nilikuwa najua ni mateso. Juu mimi sijazoea kaa hizi. Milioni nini kujiongezea njaa. Ikabaki nimemwonyesha my true color. Nikaita waiter nikamwonyesha lete kiplata. Mlami akiendelea kulambalamba tu.